Na mtazamaji, hadhara hii ya Chama cha Mapinduzi sasa inamsubiri Mheshimiwa John Cheyo ambaye amealikwa hapa kama mwanasiasa mwalikwa.
Kosha. Mwambie. Karibu bwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, bado mwenyekiti bwana, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ndugu yangu, dogo wangu, Rais John Pombe Joseph Magufuli, waheshimiwa viongozi wakuu wote mlio mbele yetu na itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila nikiangalia hapa naona kijani kitupu. Alafu nataka mimi sijui ni wasalimu namna gani hawa.
Sema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Najua ndio hilo unalotaka niseme, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa makusudi kabisa nitakosea kama vile mjumbe mmoja wa CCM aliyekuwa anaomba achaguliwe kuwa mgombea wa ubunge akajitahidi kabisa hivi, halafu akasema kigumu Chama cha Mapinduzi, na wajumbe wote wakaitikia kigumu kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechagua maneno haya kutumia nafasi hii kweli kuwaambia wenzangu ambao tuko vyama vya ushindani, Chama cha Mapinduzi ni kigumu kuking'oa. Asante. Asanteni sana. Ukishatambua hilo, basi kama wewe unataka kuwa mshindani ambao wananchi watakuchagua, lazima ujue siasa ambazo utaeleza ni lazima ziwe siasa za utu uzima na ukomavu. Huwezi ukaiondoa CCM kwa kususia vikao vya bunge. Ubunge tunapigania kwa nguvu zote. Wengine wanatumia mapesa kibao. Umepata kiti uondoke kwa sababu tu umeambiwa misingi ya demokrasia, wachache watasikilizwa, wengi wataamua. Wewe unataka kugeuza misingi hiyo kwa wachache, lazima waamue, na mpo wasikiliza na mkakubaliana nao, basi sisi tunatoka tunasusia. Mtindo huo hauwezi ukaing'oa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja mimi hapa na wenzangu kuwapa pongezi Mwaka jana 2015 mlitikisika, mmeibuka washindi, hongereni. Nina tumaini kubwa na ndugu yangu ambayo mimi sina mashaka mtamchagua kama mwenyekiti wenu mpya. Msitingisike tena, na mkiamua kutingisika mtuambie wengine, kwa sababu limti likubwa likianguka na wengine wanaweza wakaumia. Mimi niko hapa kwa sababu ninaamini. Makamba amezungumza juu ya dini, dini, dini na hongera rafiki yangu. Amesema kuna amri kubwa 10, akasahau ile amri ya maana sana: mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Tangu mzee Ruksa, mheshimiwa na kuheshimu sana, aliposema ruksa vyama vingi, leo zaidi ya miaka 20 hakuna kipande cha Tanzania utaishi bila kuwa karibu na mwana CCM na mwana Chadema na mwana UDP. Kwa nini umchukie mtu? Siasa si ugomvi, siasa si uadui. Na mwenyekiti, kwa ruhusa yako, naomba nitoe ushuhuda. Kuna kitu kimoja labda ambacho mkijui juu ya mwenyekiti wenu wa sasa. Mheshimiwa Jakaya Kikwete ni mtu anayethamini undugu, anayethamini watu wote, hana uadui. Mimi niliugua 2013. Rais Kikwete wakati ule amesema niondoke mara moja, hata kama ni kwa first class, na nilienda first class na kurudi first class salama, na alikuja kunisalimia mara tatu. Sasa unasema wewe CCM ni adui yangu, wewe mtu wa wapi? Na waomba wana CCM muwe wa kwanza kutanguliza undugu. Sisi wote ni Watanzania, hakuna kisiwa cha wana CCM peke yake, hakuna kipande cha wapinzani peke yake. Tudumishe upendo, tudumishe amani, tuache mambo ya uadui. Ndugu yangu hapa wanamlaumu kwa kwamba amezuia mikutano ya hadhara na zaidi mikutano ya hadhara ya wapinzani. Mimi najua ninavyomfahamu rais wetu sasa Magufuli, hakuzuia lile, amezuia mikutano ya shari. Wewe unaamua leo tunaenda kumshughulikia Magufuli na yeye ndio rais, akwambia nenda kanishughulikie, yeye ni mtu gani? Mheshimiwa, na kuomba tengeneza mazingira mazuri kama mwenyekiti alivyotuasa. Vyama lazima vijengwe. Tusipojenga vyama hivi, ndio tutakuwa na bunge lenye watoto. Tusipojenga vyama hivi, tutaendeleza kuwatenganisha Watanzania. Leo unasema mimi kwa sababu ni mtu wa CUF siwezi kwenda kumzika wa mtu wa CCM. Kwani kuna mtu amekuchagulia jirani yako awe wa CUF? Tuache hayo mambo. Tukiendeleza uadui ndio tutapata uhasama. Adui zetu ni watatu tu: umaskini, Ndio maana nikatangaza mapesa, ugonjwa na mwisho ujinga. Rais tuliye naye sasa, nawaambia ndugu zangu wapinzani, hebu tugeuze tunavyozungumza siasa zetu. Siasa za kero, lisi ya kero hazifai tena, kwa sababu rais tuliye naye anashughulikia hizo kero kila siku. Kama ni ufisadi, nenda mahakamani. Kama ni uzembe uzembe, jipu. Kama ni kuunganisha nchi, ameunganisha nchi hii akiwa waziri wa ujenzi, akajenga barabara. Leo anatuunganishia nchi hii kwa kutandaza reli. Tuna tatizo gani? Tutengeneze siasa mpya, na siasa hizo ni za kuweka Tanzania mbele. Mwenyekiti, huu ni mkutano wako na najua hawa ndugu zangu wamefanya kazi nzuri. Hebu niishie hapo nikiwatakia kila laheri katika kumuunga mkono ndugu yangu Rais John Pombe Magufuli. Msituharibie huyu mchapakazi wetu. Wengine wetu hapa tunajivuna kwa sababu Wakwere walikuwa wanatucheka cheka sana, lakini wangalau sasa tunaona tuko usukanini. Msituharibie. Nawatakia kila la heri. Mungu aibariki Tanzania yetu. Tuendeleeni na umoja, tuendeleeni na amani. Hii ndiyo Tanzania ya kuigwa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wabeja sana, wabeja sana.
Na salamu hizo kutoka kwa baadhi ya vyama vya ushindani ambavyo.
Mungu aibariki CCM.
Mimi najua navyomfahamu rais wetu sasa Magufuli, hakuzuia lile, amezuia mikutano ya shari. Wewe unaamua leo tunaenda kumshughulikia Magufuli, na yeye ndio rais, akwambia nenda kanishughulikie, yeye ni mtu gani? Mheshimiwa, na kuomba tengeneza mazingira mazuri kama mwenyekiti alivyotuasa. Vyama lazima vijengwe. Tusipojenga vyama hivi, ndio tutakuwa na bunge lenye watoto. Tusipojenga vyama hivi, tutaendeleza kuwatenganisha Watanzania. Leo unasema mimi kwa sababu ni mtu wa CUF siwezi kwenda kumzika wa mtu wa CCM. Kwani kuna mtu amekuchagulia jirani yako awe wa CUF? Tuache hayo mambo. Tukiendeleza uadui ndio tutapata uhasama. Adui zetu ni watatu tu: umaskini, ndio maana nikatangaza mapesa, ugonjwa na mwisho ujinga. Rais tuliye naye sasa, nawaambia ndugu zangu wapinzani, hebu tugeuze tunavyozungumza siasa zetu. Siasa za kero, lisi ya kero hazifai tena, kwa sababu rais tuliye naye anashughulikia hizo kero kila siku. Kama ni ufisadi, nenda mahakamani. Kama ni uzembe uzembe, jipu. Kama ni kuunganisha nchi, ameunganisha nchi.
Na mtazamaji, hadhara hii ya Chama cha Mapinduzi sasa inamsubiri Mheshimiwa John Cheyo ambaye amealikwa hapa kama mwanasiasa mwalikwa.
Kosha Mwade, karibu bwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, bado mwenyekiti bwana, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ndugu yangu, dogo wangu, Rais John Pombe Joseph Magufuli, waheshimiwa viongozi wakuu wote mlio mbele yetu na itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila nikiangalia hapa naona kijani kitupu. Alafu nataka mimi sijui ni wasalimu namna gani hawa.
Sema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Najua ndio hilo unalotaka niseme, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa makusudi kabisa nitakosea kama vile mjumbe mmoja wa CCM aliyekuwa anaomba achaguliwe kuwa mgombea wa ubunge akajitahidi kabisa hivi, halafu akasema kigumu Chama cha Mapinduzi. Na wajumbe wote wakaitikia kigumu kwenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechagua maneno haya kutumia nafasi hii kweli kuwaambia wenzangu ambao tuko vyama vya ushindani, Chama cha Mapinduzi ni kigumu kuking'oa. Asante. Asanteni sana. Ukishatambua hilo, basi kama wewe unataka kuwa mshindani ambao wananchi watakuchagua, lazima ujue siasa ambazo utaeleza ni lazima ziwe siasa za utu uzima na ukomavu. Huwezi ukaiondoa CCM kwa kususia vikao vya bunge. Ubunge tunapigania kwa nguvu zote. Wengine wanatumia mapesa kibao. Umepata kiti uondoke kwa sababu tu umeambiwa misingi ya demokrasia, wachache watasikilizwa, wengi wataamua. Wewe tangu mzee Ruksa, Mheshimiwa na kuheshimu sana, aliposema ruksa vyama vingi, leo zaidi ya miaka 20 hakuna kipande cha Tanzania utaishi bila kuwa karibu na mwana CCM na mwana Chadema na mwana UDP. Kwa nini umchukie mtu? Siasa si ugomvi, siasa si uadui. Na mwenyekiti, kwa ruhusa yako, naomba nitoe ushuhuda. Kuna kitu kimoja labda ambacho mkijui juu ya mwenyekiti wenu wa sasa. Mheshimiwa Jakaya Kikwete ni mtu anayethamini undugu, anayethamini watu wote, hana uadui. Mimi niliugua 2013. Rais Kikwete wakati ule Amesema niondoke mara moja hata kama ni kwa first class, na nilienda first class na kurudi first class salama, na alikuja kunisalimia mara tatu. Sasa unasema wewe CCM ni adui yangu, wewe mtu wa wapi? Na waomba wana CCM muwe wa kwanza kutanguliza undugu. Sisi wote ni Watanzania. Hakuna kisiwa cha wana CCM peke yake, hakuna kipande cha wapinzani peke yake. Tudumishe upendo, tudumishe amani, tuache mambo ya uadui. Ndugu yangu hapa wanamlaumu kwa kwamba amezuia mikutano ya hadhara na zaidi mikutano ya hadhara ya wapinzani. Nataka kugeuza misingi hiyo kwa wachache, lazima waamue, na mpo wasikiliza na mkakubaliana nao, basi sisi tunatoka tunasusia. Mtindo huo hauwezi ukaing'oa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja mimi hapa na wenzangu kuwapa pongezi. Mwaka jana 2015 mlitikisika, mmeibuka washindi, hongereni. Ninatumaini kubwa na ndugu yangu ambayo mimi sina mashaka mtamchagua kama mwenyekiti wenu mpya. Msitingisike tena, na mkiamua kutingisika mtuambie wengine, kwa sababu limti likubwa likianguka na wengine wanaweza wakaumia. Mimi niko hapa kwa sababu ninaamini. Makamba amezungumza juu ya dini, dini, dini na hongera rafiki yangu. Amesema kuna amri kubwa 10, akasahau ile amri ya maana sana: mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.